Bwana, hawa ndo wasanii ambao wameweza kufanya vizuri ndani ya wiki hii hapa. Bwana, kutoka hapa Tanzania kuna wasanii ambao wameweza kuperform vizuri kinoma kwenye kiwanda cha muziki nyumbani Tanzania. Mimi nitakutajia A-list ya wasanii hao ambao wameweza kufanya vizuri sana. Bwana, kabla sijakutajia hao wasanii ambao wameweza kufanya vizuri ndani ya wiki kupitia mtandao wa YouTube, kwanza kabisa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, kisha una allow notification kwenye simu yako ili kwanza kuzipatia update ambazo tunakuwa tunaziangusha au kukudondoshea moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu. Sasa wasanii ambao wameweza kufanya vizuri ndani ya wiki hii hapa kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya 10 ni ya Jay Melody, ambao Jay Melody ameachia ngoma au yuko kwenye collaboration na Mabantu, ngoma hiyo inaitwa Fara au soba. Lakini pia Jay Melody pia yupo ana original version ngoma yake mwenyewe ambayo inaitwa Turudiane. Sasa ngoma hiyo imeshafikisha views milioni 1. So bana, nafasi ya 9 ni ya kwake Alikiba, ndo kutoka pale Kings Music ambaye yuko kwenye collaboration na msanii Rayvanny, ngoma yao inaitwa Naoa. Sasa nafasi ya 8 ni ya kwake Juma Jux, ambapo Juma na mkwaju mwingine ambao unaitwa Si Mimi. Ni moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana this time around kupitia mitandao ya kijamii, and by the way umekuwa ukifurahia na hope kwamba umeshakutana nayo tayari, imeshafikisha views milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube. Shout out kwa Juma Jux, this time around ni bwana ameoa, of course yuko kwenye mahusiano na Prince kutoka pale Nigeria. Nafasi ya 7 ni ya kwake Rayvanny, licha ya ukimya na kutoonekana sana, lakini anaendelea kusumbua kwenye digital platform hususan kwenye mtandao wa YouTube kwa sababu amekuwa akifanya vizuri sana. Albamu yake ambayo ameweza kuiachia mwaka jana inaitwa The Big One imeweza kufanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania. Nafasi ya 6 ni ya Mbosso Khan ambaye ameweza kuondoka katika lebo ya WCB na kuanza maisha yake mapya nje ya WCB. Sasa Mbosso ameweza kuachia ngoma na Billnass, ngoma inaitwa Boda. Ni moja ya track ambayo inafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha muziki, lakini pia kwenye digital platform za kuweza kusambazia ngoma. Tumeweza kuona kwenye mtandao wa Boomplay ameweza kuwa moja ya wasanii ambao wameweza kutafutwa zaidi, kwa maana ya kwamba ameweza kufanyiwa searching sana ni Mbosso Khan. Ameweza kusearchiwa sana kwenye mtandao wa YouTube, kwenye mtandao wa Boomplay I'm sorry. Nafasi ya 5 kwake Darassa, ambapo ameachia albamu yake juzi kati hapo inaitwa Take Away the Pain, na Mbosso Khan pia yupo kwenye hiyo collaboration, lakini pia Darassa Alikiba yupo kwenye hiyo collaboration. Nafasi ya pili ya kwake Marioo ambayo ameweza kuachia ngoma yake inaitwa Why ambayo ni video. Yeye ametuambia ameweza kugharimu zaidi ya milioni 56 kuweza kukamilisha video hiyo. Ngoma hiyo inapatikana kwenye albamu ya The God Son. Nafasi ya pili ni ya kwake Diamond Platnumz ambaye ameweza kuachia ngoma mbili kwa mfululizo. Ngoma ya kwanza ikiwa inaitwa Nitafanyaje ambayo ni original version kutoka kwenye mdundiko fulani hivi wa Singeli, muziki ambao unaelezea uhalisia wa maisha ya Watanzania, maisha ya kibongo bongo uswahilini kabisa. Imeweza kukamata nafasi ya pili, lakini pia ameweza kuachia ngoma inaitwa Moyo ambayo ni audio pia na video visual ambayo zote zinafanya vizuri pia kwenye mtandao wa YouTube. Lakini nafasi ya kwanza ni ya Harmonize ambapo naye anatamba na ngoma yake inaitwa Furaha yenye views milioni 1.9 katika mtandao wa YouTube Tanzania. Hao ni wasanii ambao wameweza kufanya vizuri kwa mwaka elfu mbili, kwa wiki hii, yani ndani ya wiki Harmonize ameweza kuongoza akiwa nafasi ya kwanza.